Na to avoid kucriminalize, yani to avoid kucriminalize political statement. Kwa sababu sasa kuna mashauri yanayoendelea mahakamani ni kauli za kisiasa kabisa. Huyu ametoa kauli za namna hiyo hiyo, yuko uraiani, hajaguswa. Huyu katoa kauli ya namna ile ile, mwingine muhaini. Kwa sababu kisheria kuna kitu tunachosema sub judice rule. Yaani usizungumze jambo ambalo liko mahakamani, kwa sababu ukizungumza unaweza ukaliathiri. Sisi tunasema kwamba tusitumie sub judice rule kupeleka watu wasiokuwa na hatia mahakamani ili kutuzuia tusizungumze. Ni maoni ya wadau swala la Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Tunaishauri serikali liondoke mahakamani. DPP anajua nini cha kufanya, aliondoe mahakamani, Tundu Lissu atoke. Kwa sababu kwa kile kinachoendelea na kwa kile ambacho tulikishuhudia wote, kwa sababu kuna vitu lazima kama taifa tukitaka kupona lazima tuache unafiki. Tundu Lissu hakuongea gizani, aliongea hadharani, na wote tunajua kuna kauli kali zaidi zilitoka kuliko hizo za Tundu Lissu, lakini kauli zile ni political arena, is a political statement. Siku moja nilimpa mfano, mimi mtu mmoja aliwahi kuniambia wakati nagombea sehemu fulani, aliniambia, bwana Mwabukusi, bwana kwanza mtamchagua Mwabukusi kama mgombea mtu gani ana sura mbaya vile? I never take it negatively. Mimi nilichofanya nikamleta mke wangu nikampandisha jukwani. Nikamwambia hebu waambie hao wapiga kura, we sura yangu unaionaje? Mke wangu akasema sura yako nzuri. Nikamwambia sasa kama mke wangu ameridhika, huyo anayelalamika ni nani? That is a simple political. Kwa hiyo kwenye politics we have our own language. We have our own way of speaking. Criminalization ya political arena, it's a direct attack on democratic space. Yaani ukianza kujinaisha kauli na mazingira ya kisiasa moja kwa moja, lile ni shambulio dhidi ya demokrasia. Haya ndio yalikuwa maoni na mtazamo wa wadau. Kwa hiyo ni wito wetu kwa serikali, tulitoa na ni moja ya mambo tunataka kuiomba kwamba serikali ione umuhimu wa kuondokana na shauri hilo na kumwachia Tundu Lissu. Nimerudia na nimeweka hiyo caveat. Ninaelewa res sub judice rule, lakini hatuwezi kuona wewe ni mwandishi wa habari leo huko hapa, mtu aseme ulikuwa uandiki habari, ulikuwa umemlenga Mwabukusi na bunduki, wakati wote tumekuona umeshika maiki. Anakupeleka mahakamani anasema res sub judice. Hapana, tutasema hapana, mahakama isitumike kama kokoro la kuvulia samaki na kuharibu matumbaku. Mahakama ipelekewe kesi stahiki zinazotakiwa kuwa mahakamani. Wanaotakiwa kuwa mahakamani ni watu wenye mashauri stahiki. Kwa hiyo hayo ni maoni yetu kwa uwazi kabisa, na tunasema hivi ili kuliponya taifa. Ni maoni ya TLS kwamba kushughulikia changamoto hizi kwa dhati kutasaidia taifa letu kuepuka mgawanyiko, vurugu na hatari ya uvunjifu wa amani. Vinginevyo, kuchelewesha hatua madhubuti kunaweza kusababisha uchaguzi usiokubalika kitaifa na kimataifa. Kwa sababu sio kuchaguliwa tu, tuna relate na watu. Inawezekana kweli unachaguliwa, lakini tu kwa ile ulilolifanya jambo fulani, hata kama ulikuwa ushindi ni wako, unapoteza ile credibility. Kwa hiyo nchi hii na wastaafu wapo na tunawaona wanashiriki kuligawa taifa badala ya kulileta pamoja. Haya sio mambo ya kuuma maneno tena. Maana ya wastaafu kuendelea kulipwa 80% yaliyopo madarakani, tulitarajia ni kuthamini haki, amani, umoja wa mlipa kodi. Hao ndio watu wote tunaozungumza kwamba waone hili hapa tulipo kama taifa sio sahihi. Lazima wafanye jambo. Hatuwezi kukaa kimya kuogopa kusema, lazima tuseme sasa, kwa sababu huku tuendako siko. Hata kwenye familia unaweza ukawa baba kwenye familia na nikakuheshimu, Lakini huwezi ukaendelea kumpiga mama yangu mbele yangu nikakuacha. Nitakudhibiti kidogo kama mzazi, nitakudhibiti kwamba mzee, nadhani hapo nakwenda sipo, na usiposikia tutajaribu kukudhibiti tu kwa namna itakayostahili kama mzee, ili uheshimu faragha na utu wa mama yangu. Najaribu kukupa mfano tu kwamba wakati fulani tunaweza tukalazimisha tukafikiri vijana wanaropoka vibaya mitandaoni, vijana hawana maadili, lakini tuna create pressure kwenye nchi. Nchi imevimba. Nchi imevimba. Watu wanaumwa. Wanaumwa haki, wanahitaji haki. Hiki ndio kiwe kipaumbele chetu. Tuone namna gani tunarudi pale tulipokuwa kama taifa. Tulikuwa tunakuwa na upinzani mpaka kufika 2015. Tulikuwa tunakuwa na upinzani gradually, ni mbwembwe za kisiasa zikiisha tumerudi tunaendelea. Lakini sasa hizi imekuwa vita. Vita mpaka tunatafutana, mtu amepigwa risasi, kamera zimeondolewa mahali alipopigwa risasi. Hakuna aliyekamatwa mtu mpaka leo. Mtu huyu huyu ambaye tumemsababishia ulemavu eneo lenye ulinzi, kwa kauli isiyokuwa mbaya ya kawaida tu ya kisiasa, tunatafuta shingo yake. Hatutaacha kusema yule ni mwanachama wa TLS, na tutasema bila kuogopa wala kupepesa macho. Tuache kukamata na kushtaki watu kwa mambo ya kisiasa. Tuache kujinaisisha siasa, tutaliharibu taifa. TLS inatoa wito kwa serikali kwamba kwa kuzingatia ufinyu wa muda uliobaki tusitishe mambo mengine yote. 40% ya voters, kwa sababu ndio range ya Chadema kwenye chaguzi zilizopita. Ukiangalia ile data kwa namna wabunge wake walivyokuwa wakipata na nani. Kwa hiyo ni chama ambacho tukielewana pamoja kama serikali tutakuwa na mchakato mzuri sana wa uchaguzi wenye haki na ambao ni involving. Kwa sababu mheshimiwa, na lingine tunaotaka kumwambia rais ni kwamba kuna kanuni ya kuna hii tabia ya kusema muda hautoshi. Kwenye maeneo critical 7 ambayo 6 ni ya msingi sana, hata kesho yakifanyiwa marekebisho uchaguzi utakuwa wa haki. Tukikaa mezani tuone tatizo liko wapi, kila mtu aelewe worry ya mwenzake, tuform namna ya kwenda mbele. Tukiangalia tu hayo maeneo tutaingia kwenye uchaguzi. Na yoyote anayezuia meza ya mazungumzo halitakii mema taifa hili. Ndugu zangu, ushauri tuliopokea toka kwa wadau wengi wana wasiwasi kwamba iwapo tutafanya mchezo na utulivu, wengi walipenda kutumia neno utulivu, sio amani. Unajua utulivu ni tofauti na amani. Utulivu ni jambo ambalo tusipokuwa makini tutaliharibu taifa hili. Na tukishaliharibu taifa letu hatutakuwa na mahala pengine tena pa kukimbilia. Kwa hiyo tunapoita meza ya mazungumzo sio uoga, ni uungwana, kwa sababu hamu na shauku ya TLS pamoja na wadau ni kuona michakato yetu ya kidemokrasia ni michakato iliyojaa integrity, accountability, transparency na iwe yenye hali ya kufikika. Tukichukua mfano wa mwaka 2020, Licha ya vurugu zote zile za uchaguzi, kesi iliyoenda mahakamani ni moja tu. Hilo sio jambo la kujivunia. Jiulize kwa nini? Na ukiona mtu unamdhulumu, azungumzi, anakuangalia, ni hatari sana kuliko ni bora yule anayezungumza. Kwa hiyo ni rai yetu kwamba serikali ione umuhimu kwamba tunayo nafasi ya kusimama imara kama taifa kwa kusikilizana, kuelewana kwenye masuala muhimu ya kitaifa kama suala la uchaguzi mkuu. Sio suala la kubeza.